Usiku mgumu sana, usiku wa vitasa, usiku dume, usiku wa kiume. Hii ni Mpenja TV, naitwa Watan Abdulaziz, nyuma ya kamera King Mweta, nipo na Ismail GALIATANO ambaye ametoka kupigana na Cosmas Cheka usiku wa leo. GALIATANO, kwanza nikupe pongezi kwa kumaliza salama mchezo.
Halo, shukrani mjomba.
Ulikuwa mchezo wa aina gani kwenu nyinyi? Ngumi zilikuwa zinaonekana kweli kweli?
Aka ni kamchezo tu, kamchezo kazuri. Si unajua ya, kwa kamchezo kazuri ambacho kanaonyesha challenge. Ya mtu ana kuchallenge, naona mchallenge back, ana kuchallenge, una mchallenge back. Kwa hiyo ukuta mwisho wa picha mashindana akili, mtu ambaye akili yake ina charge faster ndio mtu ambaye ataonekana yeye ana perform fresh.
Kile ulichokitegemea ndo kile ulichokipata siku ya leo?
Hapana. Hapana, kwa sababu nitegemea kushinda. Ya, na sio mimi tu, mchezaji yote. Hata mpinzani wangu kama kaja pale kwenye ringi atategemea kushinda. Hamna mtu ambaye anakuja ameshikilia draw kichwani mwake. Ya, kwa hiyo sijategemea, lakini nakubaliana au sio bwana, nakubaliana kwa sababu siku zote mchezaji kama mchezaji huwezi ukapinga matokeo ambayo yanatoka kwa marefari. Huwezi ukapinga, ukipinga matokeo hayawezi kubadilishwa. Au sio bwana? Na tayari hatubadilishwa afu tuonekana ni discipline. Sasa kwa mchezaji ambaye una akili na kuzingatia mimi ni mwajiriwa wa jeshi la wananchi wa Tanzania, kwa hiyo discipline lazima nionyeshe, lazima niwe mstari wa kwanza. Kwa sababu mimi kuonyesha discipline hata mwenzangu naye anajifunza. So yeye hata ambao wapo hawajacheza leo wanajifunza kama kumbe haina haja ya kucomplain kwamba matokeo hapana, ya hivyo.
Umekuwa ukimtafuta wewe Cheka kwa muda mrefu sana, Cosmas Cheka. Watu wakasema GALIATANO anamtamani sana Cheka. Leo umempata. Pambano halikumalizika. Nataka unifahamishe ugumu siku ya leo ulikuwa wapi kwa upande wako?
Bwana, tatizo kwangu ni kwa tatizo moja. Nipata injury ya mkono. Ya, nipata injury ya mkono, afu mkono ambao ni mkono ambao nilikuwa nautumia katika technique ya kumstopisha. Umeona? Mkono ambao nilikuwa nautegemea kwa ajili ya kumstopisha. Nilikuwa na mudu, lakini matokeo yake mkono ukapata injury. Ndio maana kidogo vitu vingine vikawa vinapungua pungua fulani, lakini kutokana na mimi bado na moyo wa kiaskari nikaendelea kupambana kadri ya uwezo. Lakini je, sidhani kama kuna mtu yuko anagundua pale kama nilikuwa natumia just mkono mmoja tu. Yaani nilikuwa natumia mkono mmoja, mwingine anafanya kama anaongopea, lakini hauna uwezo wa kupunch, hauna uwezo wa kutoka, hauna uwezo wa kumfikia mpinzani wangu. Ila nikawa natumia mkono mmoja ili mradi tuende tumalize na game control na mimi round zilizobaki hizi.
Mchezo haukumalizika kutokana na kati ambayo tuliona Cosmas Cheka akitoka damu sehemu ya jicho. Mchezo ukasimamishwa pale. Una kipi cha kumshauri Cosmas?
Cosmas kwamba kuna kitu kimoja. Mimi mwenyewe nimepata cutting. Cutting hapa, lakini anajua asilimia kubwa sana ya audience au sio bwana, mashabiki ambao wameingia pale ndani wataondoka na jibu moja kama Cosmas peke yake ndo amekatika. Kwa nini? Kaonyesha. Au sio bwana? Mtu kama mchezaji Aisa mkongwe, nimekatika pap. Na mtu nikatika, najua hapa nimekatika. Kwa anachofanya sionyeshi. Na hapa defense tu kwa akili. Naweza nikacheza hata round 4, round 5. Na watu pale wanaozunguka wanaangalia wasigundue kama nini, labda wabahatike kuiona damu. Umeona? Lakini sasa Cosmas akawa amefeli kidogo, kakatika akawa anafanya fanya, ukishafanya hivyo unamruhusu refa na audience wote kuona kama wewe tayari umefanyaje, umepata injury. Pale najua asilimia karibia nusu ya nusu nusu. Kota nzima pale ya watazamaji wataondoka pale na IQ kwa idea kwamba Kosi peke yake ndio alofanyaje, alipata cutting, lakini wote tulipata cutting na wote tulipata mara hii mara moja, yeye kapata na mimi nikapata, lakini kutoka mimi na moyo wangu wa kishujaa, moyo wangu ambao keli yangu ambao nishaizoea, nime family line nishapata cutting, basi tunaendelea kupigana.
Tumalizie hapa GALIATANO. Sasa unamtaka nani? Cheka tayari umetoka naye draw. Anayefuata ni nani? Next stop.
Hapa bwana, yoyote kusema kwa kweli mimi siwezi nikasema nachagua mchezaji, ila yoyote anayekuja kwangu mimi nitafanya mazoezi, nitakabiliana naye. Ya, yoyote yule ambaye anaona, kwa sababu mimi sio kama uso ugomvi, unajua ya uso ugomvi. Kwa sometimes tunaweza kakaa kusema na mimi natamani nicheze na GALIATANO, au sio bwana? Mtu amependa mwenyewe. Ya, anaruhusiwa. Anaruhusiwa bwana, mimi blaza, hebu naomba tucheze mimi na wewe. Kwa sababu anajifunza na mimi najifunza, au sio bwana? Lakini sometimes mtu anaweza kuona bwana, mimi nikicheza na GALIATANO nitajifunza vingi zaidi. Umeona? Ya, kwa mtu yote namkaribisha mtu kana bwana nataka kucheza na mimi, au sio bwana? Aone bwana anachezaga hivi, mbona fana yuko anafanya hivi anampata. Mimi nakuaje simpati? Anakuja tu anajaribu mwenyewe. Hivyo.
Mzee wangu, hichi kidonda hichi kikiingia jasho hiki chumvi chumvi kinauma balaa, uongo?
Hichi hapana, hichi hakiumi.
Kinauma.
Yaani hichi hapo unavyoona hapa tunaenda kuongezea, unatia baruti, baruti. Tia baruti hapa.
Sure.
Kidogo inauma, alafu kidonda mpaka kufikia kesho kishafunga tena.
Nikutakia kila la heri.
Hapo hapo.
Alikuwa ni Ismail GALIATANO ambaye ametoka kupigana na Cosmas Cheka, pambano lililoisha kwa draw, hakuna aliyepatikana mbabe, lakini pambano halikumalizwa zile raundi 8. Jina langu naitwa Watan Abdulaziz, hii ni Mpenja TV, nyuma ya kamera naitwa King Mweta. Kwa heri.
Oh, in!